Naitwa Godlove Mbwanji, mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya. Niko na viongozi wenzangu katika management ya hospitali, na tarehe ya leo tarehe 6 mwezi wa 4 2023 tumeona umuhimu wa kuwakusanya watu wenye ulemavu katika mkoa wa Mbeya, shirikisho la maana wana vyama mbalimbali, kuna wasioona, kuna wenye ulemavu wa viungo na kadhalika. Tumeona tuwakusanye kama hospitali ili tuwe na nafasi moja ya kuwapa elimu kuhusiana na masuala ya afya, kwa mfano elimu ya afya ya uzazi na mambo ya uzazi wa mpango, lakini masuala mbalimbali ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza na njia mbalimbali za kujiepusha na magonjwa mbalimbali, lakini kuwa na tabia zile ambazo zinachochea mtu kuwa na afya nzuri. Lakini pia ili ni kundi ambalo mara nyingi ni rahisi kulisahau katika jamii zetu. Kwa hiyo ndio maana tukaona tuwakusanye kwa pamoja, tuwape elimu hii. Lakini sio hivyo tu, kwa sababu hawa ni watu wanaoishi katika jamii, wanahitaji fedha, wanahitaji kuendesha maisha yao wenyewe. Katika hili pia tumeandaa mafunzo ya ujasiriamali na tumemwandaa mtu mwenye ulemavu mwenzao ili yeye sasa ndo atoe yale mafunzo kwa kushirikiana na wengine, kwa lengo la kwamba kuwajengea ujasiri, waone wanaweza na kwamba kama mwenzao amefanya, ina maana na wao wote wanaweza. Kwa hiyo tunataka pia kuwajengea kujiamini na kuona wao ni sehemu muhimu sana ya jamii ya watu katika nchi yetu ya Tanzania. Na hizi ni jitihada za serikali katika kuthamini watu wenye ulemavu. Kwa hiyo pongezi na sifa zote zitarudi kwa Mheshimiwa Rais na serikali yake, kwa sababu hii hospitali ni hospitali ya rufaa ya kanda, lakini pia ni jitihada za wizara na waziri mwenyewe kwa maana ya kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu nchi nzima wanathaminiwa, wanapewa matibabu, wanapewa elimu ili waweze kujikinga na magonjwa. Kwa hiyo pengine nitoe tu wito kwenye siku kama ya leo kwa ajili ya viongozi wenzangu katika hospitali mahali pengine na viongozi katika huduma hizi za kijamii kuendelea kuona namna ya kuwasaidia watu wenye ulemavu ili na wao waone ni sehemu muhimu ya jamii, lakini washiriki kikamilifu katika kujenga uchumi wa nchi yetu. Leo tumeweza kupata washiriki wapatao 120, lakini kama ambavyo wao pia wameomba kwamba hii ni mwanzo au ni mwendelezo wa jitihada za serikali na hususan hospitali ya rufaa ya kanda kuendelea kushirikiana nao, na kwa hiyo tutaendelea siku zijazo kuendelea kuona namna gani tunaweza kuwajengea uwezo katika mambo haya tuliyosema.
Kwa majina naitwa Damas Simon Mwambeje, ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu jiji la Mbeya. Awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo ya pekee sana ambayo sisi watu wenye ulemavu tumebahatika kupata elimu hii inayohusiana na mambo ya uzazi wa mpango, HIV, lakini pia na masomo kadha wa kadha yanayohusu ujasiriamali. Ukiangalia masomo yote haya na vipindi vyote hapa vilivyopo mbele ni vipindi ambavyo vina umuhimu sana kwa sisi watu wenye ulemavu. Najua kwa muda mrefu jamii ya watu wenye ulemavu imekuwa ikidharaulika sana, na unakuta pia hata mambo wakati fulani ya uzazi wa mpango yamekuwa hayajafika vizuri sana kwa watu wenye ulemavu. Kwa sababu hiyo, kwa mtu yote anaweza kaona kwamba huyu kwa sababu ni mtu mwenye ulemavu ana nguvu yote ya kujizuia, kwa sababu yeye ni mtu tu wa kuzaa tu wale watoto. Kwa hiyo mtu anaweza kumtumia hivyo, lakini kwa elimu hii ninaamini kabisa inaweza kumkomboa na yeye akaona kabisa kwamba anahitaji kufanya uzazi wa mpango. Lakini pia kwa gonjwa kubwa ambalo lipo hapa ulimwenguni la AIDS, ukimwi, bado limekuwa ni tishio pia, na watu wenye ulemavu pia wamekuwa bado ni waathirika wakubwa kwa sababu ya mambo hayo kadha. Kwanza anaweza akashindwa kujizuia au anaweza akashindwa kujiokoa pale ambapo anatokea mtu anapohitaji kumlazimisha kufanya mapenzi yasiyokuwa ya usalama. Lakini somo hili la ujasiriamali, kama unavyofahamu nchi yetu sasa imeshaingia katika sehemu kubwa kabisa ya watu kuweza kuamka na kujikwamua kiuchumi, na sisi watu wenye ulemavu kwa ujumla wake tumekuwa tuko nyuma zaidi, kwa sababu tumekuwa tukifanya shughuli zetu lakini hatujui tunafanya nini. Unakuta kila wakati tunapiga mark time pale pale, unapata tu 200 300. Lakini kwa somo hili naamini kabisa litatupa fundisho la pekee kwamba unapofanya ujasiriamali basi lazima upate faida ama uoneshe ile hasara na ujue kabisa kwamba wewe unakuwa au unashuka. Kwa hiyo kwa mfano naamini kabisa kwamba tutakwenda mbali zaidi kwa masomo haya ambayo naona yataendelea hapo ukumbini.
Yangu naitwa Tusa Mwalwega. Mimi ni mwenyekiti wa chama cha Viziwi mkoa wa Mbeya.
Vile vile ni mjumbe wa shirikisho la SHIVYAWATA kwa maana watu wenye ulemavu jiji la Mbeya. Kwanza kabisa napenda kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunaishukuru sana. Kwa nini? Kwa sababu inatujali walemavu. Lakini pili, naomba nimshukuru sana mkurugenzi wa hospitali ya kanda ya Rufaa Mbeya. Tunamshukuru kwa sababu gani? Pamoja na bodi yake ile ambayo inafanya shughuli zote hapo Rufaa hospitalini, imetupa mafunzo leo. Sio mara ya kwanza, ndugu waandishi wa habari. Tumeanza muda mrefu sana. Tumeanza sisi viziwi, tulianza hatua kwa hatua. Sasa tumeingia kwenye makundi yote walemavu. Tunamshukuru sana. Mafunzo haya, ndugu waandishi wa habari, naamini yatatupa faida kubwa sana kwa walemavu. Kwanza, kufahamu umuhimu ya maambukizi ya VVU. Naposema umuhimu, manake wakishajua umuhimu, manake waweze kujikinga na njia sahihi na matumizi ya njia sahihi za kondom. Naamini mafunzo haya ya tutayabeba vizuri na kwenda kueneza kwenye jamii nyingine. Pili, mafunzo ya ujasiriamali. Nimefurahi sana. Naamini wapo walemavu wengine ambao ni wafanyabiashara, lakini kwa fursa hii wengine watajifunza umuhimu wa ujasiriamali kupitia kwa wenzetu ambao wamefanikiwa.
Naitwa Mr. Luka Edson Mahenge. Mimi professionally ni mwalimu, nafundisha Iyunga Sekondari hapa jijini Mbeya. Lakini vile vile nina shughuli zangu binafsi. Nina taasisi inayoitwa Tanzania Center for Disability Development Initiatives, kwa kifupi inaitwa TCDI. Ni NGO ambayo vile vile hii NGO inamiliki shule ambayo inatoa elimu huria kwa mfumo wa open schools ambayo inaitwa Mawemba Open School. Kwa maana hiyo mimi ni mkurugenzi wa hii taasisi TCDI au Tanzania Center for Disability Development Initiatives. Na kulingana na mada ambayo ninaitoa kwa siku ya leo inahusiana kwa sababu ni kati ya watu wenye ulemavu ambao wana hali ya kuthubutu kufanya kitu chochote kwa ajili ya maendeleo yake. Nashukuru sana.
Jina naitwa Mwalimu Claudi Bruno Mwakyoma, ni mwenyekiti wa chama cha watu wenye albino mkoa wa Mbeya. Mafunzo kwetu yana umuhimu mkubwa sana. Lakini kabla sijazungumza kuhusu umuhimu wake, na mimi pia kama mwenyekiti wa chama cha watu wenye albino mkoa wa Mbeya nianze kutoa shukrani kwa mkurugenzi Dr. Godlove Mbwanji. Huyu bwana nashindwa kueleza kwa kirefu sana kwa nini, lakini ni mtu mmoja ambaye amekuwa karibu sana na jamii ya watu wenye ulemavu, ambacho tunatamani karibu kila kiongozi, awe daktari, awe mwanasiasa, awe nani, ajaribu kuiga mfano wake. Huwa anatembea na falsafa yake kwamba mwaka 2000 wakati anasoma, nafikiri anaposoma udaktari wake, alipita mahali kwenda kununua soda. Yeye anakiri alinunua soda ya Mirinda na biskuti. Alihudumiwa na mtu ambaye haoni. Alipewa soda ya Mirinda, alipewa biskuti na hela aliyotoa alirudishiwa mpaka chenji. Kwa ndicho ambacho kinamuinspire. Sasa tunashindwa kufahamu kwamba je, ni hicho kinachomsukuma, lakini hapana, tunaamini kwamba pengine Mungu ameamua kusimama na yeye kwa ajili ya watu wenye ulemavu.